Maana ule mwalimu akitembea hii shule kama yake yani. Akitembea hiyo walking style kama anatembea juu ya hewa. Ha, yajikuta mrembo wakati warembo wako zaidi yake.
Walking style, dada zangu, mlimwona juzi hicho kiskati na kwamba kiskati chapata hapa, akitembea ni mkodo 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 mpaka darasani. Ah, mwanamke yule ana taya.
Kikubwa anachokitafuta nini?
Hata sielewi.
Mimi simpendi siku hizi.
Kwani nani ambaye yampenda?
Ha, hata sijui akaje yani. Simpendi mimi hata basi.
Mambo zenu.
Poa.
Kwani hamumjui Mbea?
Ndo huyu, ukisikia mwanaume ndo huyu.
Asubirieni kugania mashairi hapa maana haya ndo
Ongea kilichokuleta.
Nimesikia kila kitu mlichokuwa mnakiongea.
Kwa hiyo
Kiukweli mlichokuwa mnakisema sio kizuri nyinyi kama wanafunzi.
Kitu gani kaka?
Hivi mnachukua ujasiri gani kuongelea walimu? Eh? Nyinyi kama wanafunzi, hebu angalia yule mwalimu, unadhania alifanya aliketi kwenye vikao kama nyinyi? Alitia bidii shuleni, po sasa hivi mnamsengenya, ambapo na nyinyi mlikuwa mnapaswa saizi mmetulia, mnasoma. Angalia muda ambao mnaharibu saizi, mnaongelea walimu. Wale washamaliza yale safari yao. Angalia sasa wale wanapata mshahara. Sasa wewe umepata faida gani kipindi unamwongelea mwalimu?
Ashaanza mambo yake
Mshahara wako tuache. Basi kaka, wewe wataongelesha sisi hivyo. Wewe last end term exam term 3 ulipata grade gani?
Eh, wewe washinda ukimtetea hapa na wewe mwenyewe ujiangalie.
Nenda wewe usome kwa bidii,
Nenda ukasome pia upate kazi yako. Tukusengenya hivi hivi.
Ndio kaida yetu.
Lakini mimi ningeomba mniazime yenu masikio na mnisikize kwa makini sana.
Sawa.
Anayekupenda ndiye anayekwambia.
Kweli.
Tumsikilizeni aondoke.
Tumsikilizeni atoke.
Maana ashaanza mambo yake. Sasa kuhubiri kama ni
Basi huu muda wote ambao mmetenga hapa, mlikuwa sehemu mmechukua kitabu cha chemistry, si mngekuwa mmefika mbali. Alafu kumbuke ndugu zangu, nyote nyinyi hapa naona ni form 3. Kasoro tu huyu hapa ni form 1. You are a form 1, my sister. Na sasa kushaanza kujiingiza kwenye hivi vikundi. Hivi vikundi sio vizuri hivi. Mimi ninachowaomba kama ndugu zangu, na naomba mnisikize. Ninachowaomba tena nyenyekea.
Omba ukimaliza changanyisha miguu.
Unkuja kutuambia kaka, unkuja kutuambia ama unkuja kutuhubiria?
Ah, yani hata kuhubiria saa zingine pia upata sadaka. Huu hata sijui afanyaje.
Hivi unajua mzazi wako amejituma vipi mpaka saizi ameng'ang'ana mpaka amekuleta wewe shule saizi. You are a form 1, my sister. Eh? Amekuleta shule. Alafu saizi anategemea mtoto wangu shule anasoma, kumbe hata unaketi na hawa wasichana. Yaani masini wanatoka. Na kando na kutoka, muda wenu mnapoteza nyinyi. Sasa mmesalia na mwaka mmoja tu, tena ukikalculate vizuri hata sio mwaka. You are form 3 saizi. Eh? Ulikuwa unakaa saizi una discuss na wenzako mahali ambapo hujapaelewa, unaenda unauliza maswali, lakini sio kuchukua muda wenu na kusengenya walimu. Hiyo haifai ndugu zanguni, lakini eh?
Sawa kaka, tukusikia.
Kambe yonge ukweli.
Hilo nalo neno.
Kwa hiyo natumai mmenisikia.
Eh, tumekusikia kaka, tarekebisha.
Tumesikia, tarekebisha.
Kwanza kuanzia leo.
Hapana, sio kwenda tu. Unajua waweza kuwa mmeniambia mmesikia, lakini mmesema vile limradi mimi niende zangu alafu mrudie kusengenya walimu. Sio vizuri kusengenya walimu. Mimi si eti ni mbea nitaenda sema kuwa nimewapata mkisengenya. Hapana. Lakini mimi nataka mnihakikishie kuwa hamtorudia kitu kama hiki.
Sawa kaka, mimi nakusikia.
Mimi nakusikia.
Kwa hiyo mmenihakikishia kuwa hamtosengenya tena walimu.
Tusengenya.
Sio vizuri. Asanteni kama mmenisikiza na mmenielewa. Mimi ninawashukuru sana. Sawa. Lakini vikundi kama hivi mjiepushe. Kama mngekuwa mfano mmeketi hapa mnaulizana maswali ama mngepata angalau mngekuwa mnasoma storybook, at least hapo inakuwa interested. Lakini cha mlikuwa mnakiendeleza ndugu zanguni, sio vizuri. Mimi naenda zangu, lakini ndivyo hivyo.
Asante kwa ushauri.
Asante.
Yaani mzigo ndio kwanza sasa hivi unaingia wanangu, na washangaa mko wapi mabugi nini? Lakini cheki mzigo mali safi, yani full kabisa wanangu, yani ni imani wenyewe wataenjoy na kila siku mzigo utakuwa hivyo.
Sisi tuna hivyo yani.
Full wanangu. Kazi kama
Yaani mwanangu Watchman wewe angalia na kumandi kama hivi, yani hujaitubwaga au sio? Basi mama ndio mengi sasa hivi. Mimi mwenyewe naoda kibao, yani changamka tinta watu waende zao. Pesa haraka kama vipi washikaji?
Hivyo.
Ah.
Cheki mwanangu, hebu cheki rada mwanangu.
Au sio? Ah, hakuna mtu.
Au sio? Sasa cheki kwanza. Mali mwanangu ni mali full, yani safi mpaka basi. Cheki mali. Mali mwanangu nimekagua ina tembe na nini, yani full ni mali wenyewe wataenjoy na show sio?
Wa jamaa, mimi huwa nakaa na waza jamaa, tukija tukishikwa sisi mwanangu, itakuwaje sisi?
Mwanaume acha kupayuka payuka, mwanaume jishikilie na tem kama hizi. Sala kama hivyo pekta mkota mko anaangalie. Wewe nakwambia kila siku jisahau lakini usikii. Acha mdomo wa kike, mdomo wa kike wewe wako naye.
Wa mwanangu, kazi ndio imeshaanza kushika, alafu utakuleta mambo yako ya kishamba. Utakuja chimba mwanangu, sio tu snitch.
Mwisho ndo. Vipi dogo, zungumza nini hapa?
Watchman, nimesikia kila kitu mlichokuwa mnakiongea.
Kuisha kazi yangu. Sasa dogo cheki. Mimi nataka nikutoe mwanangu. Hiyo umesikia wewe. Hiyo siri yako mwanangu hii. Fuli. Chukua hichi kijichwani mwanangu, kanunue mandazi hapo alafu cheki nyumbani.
Hapana Watchman.
Nini dogo? Mbona nataka kufanya hivyo? Nini dogo?
Ningeomba mnisikize sana kwa makini tena.
Chukua dogo, sikia, sikiza dogo, chukua ino pesa. Wewe osha ushe pa 50 huko nyumbani kwenu uje kula mambe huko. Mimi nakupa pesa dogo, niletea cheki, cheki dogo. Chukua hii pesa mwanangu, kanunue mahamri alafu story bania. Yaani upande wako kivyako vyako, sikia dogo. Chukua hii pesa. Full. Nini mbaya dogo?
Hapana. Nyangusi. Si unajua ulikotoka Nyangusi?
Najua.
Watchman, ningekuomba ukae hapo na unisikize. Tafadhali nakuomba. Ningekuomba ukae unisikilize.
Lakini dogo mimi sishakwambia mwanangu dogo, nishakutia dejara dogo. Nini mbaya dogo?
Mimi sitoambia mtu yeyote kabisa hii story.
Au sio dogo?
Lakini naomba tukubaliane. Shikilia mwanzo hii. Hivi Watchman, hiki unachokifanya unaona ni kitu kizuri kweli?
Kwa nini dogo watoto wanazingatia maokoto hawa, anawapatia watoto na watoa donge zuri hawa. Mimi nawalipia school fees in fact hawa watoto.
Lakini ukumbuke Watchman, na nyinyi wanafunzi wenzangu, hamjui kama mnahatarisha maisha. Kwa bahati mbaya sasa mwenye angekuwa ametokea hapa ni mwalimu mkuu. Watchman, ungekuwa na kazi kweli wewe? Saizi hapa ungepoteza kazi. Mwanzo una uwezekano wa kufutwa, kando na uwezekano ungefutwa tayari. Alafu sasa una uwezekano pia wa kufungwa, maana bangi hairuhusiki shuleni na wewe unaleta bangi shuleni. Eh? Alafu ukumbuke wewe unategemewa nyumbani. Wewe una familia yako. Kwa bahati mbaya sasa ingekuwa imetokea hii, mimi ndo mwalimu mkuu ndo amekushika, si ungepoteza kazi? Alafu wanafunzi wenzangu, bangi mwanzo inahatarisha maisha yetu. Alafu jambo la pili, haturuhusiwi kuvuta bangi tukiwa si bado ni wanafunzi. Mwanzo ni marufuku kabisa hapa Kenya, hapa Kenya. Sasa mimi ndugu zangu ninaomba tukubalianeni. Mimi sitoambia mtu yeyote hii story, lakini nataka kukubaliana haya yangu ninayosema. Hivi ni kweli nimesema bangi ni mbaya?
Ni kweli, nimekuelewa.
Kweli.
Na Watchman, si umeamini kuwa unahatarisha maisha yako?
Kweli dogo.
Hasa kwa hilo mnaniahidi nini mimi kuhusu hiki kitu nilichokiona? Maana mimi ndo nimekiona. Na mimi sitoambia mtu, lakini nataka hiki kitu kisitike hapa shule, kisitokee tena.
Pole dogo, nimekuelewa.
Wa Watchman, si wanaambia mimi, nishaambia sasa hivi hata masaa mawili pia bado yani. Hatujatoka pia hapa. Aingekuwa mwalimu ingekuwaje sasa hivi?
Tulia tulia, achana na hiyo story mwanangu, shapita kufanya ni wangalia udogo asitupiane mbele. Na hii kazi iendelee tena skuli mwanangu, au sio?
Au sio?
Eh.
Cheki dogo, mimi nimekusikia sana ushauri wako dogo.
Hii kitu yenye umeiona hapa iwe siri yako na hao vijana, mimi sitowapa tena mzigo. Yaani mwanangu nilindie kazi yangu na mimi hawa madogo nawaachilia roho safi mwanangu. Yaani sitaki kunipeana mwanangu. Yaani ukinipeana tu yani ndio kibarua changu umekimwaga mwanangu, na kama unavyojua mimi nategemea hapa kila kitu hapa. Ushakuta dogo. Sasa cheki ushauri wako mimi nimeusikia na nimekuelewa. Hawa vijana mimi nitawaachilia na watarudi darasani na watasoma kama kawaida. Full.
Kama mmenisikia na mmenielewa na mmekubaliana na mimi kwa hii kitu hakitofanyika tena, na hata kwa shule nyingine watambue kwa hii kitu sio kizuri. Hatufai kueneza mihadarati shuleni. Kwa nini ndugu zanguni, kama mmekubaliana na mimi, unanihakikishia kuwa hautauza tena mihadarati hapa shuleni?
Nakuhakikishia.
Na wewe Ruga?
Poa, nimekuelewa brother.
Kakaangu Moses?
Usiwaze kitu kidogo hicho utazingatia.
Kaka,
Nimekuelewa bro.
sawa.
Tutazingatia.
Sawa, kama mmekubaliana na mimi, mimi nimehakikisha sitawaambia mtu yoyote, na na hakika hii story haitoenea mahali popote, na dawa za kulevya hapa shuleni hazitouzwa tena.